Kipande hiki cha ardhi ambacho kwa muda sasa kimewakosesha wakazi wa hapa amani. Mzozo unashuhudiwa kila uchao baina ya makundi yanayodai kumiliki ardhi hii eneo la Kibiko Ngong, kaunti ya Kajiado.
Nataka saa hii kuita serikali ilete macho yake yote Osupuko, ili sisi tukae hata bila kuhofia na tukae tukijua hatuna wasiwasi ya shamba yetu kuchukuliwa.
Hii leo wakazi waliamua liwe liwalo kwa kuandaa maandamano.
Sisi ni watoto wa Nyangusi. Imagine mtoto ya Nyangusi amezaliwa, Nyangusi ni old age ya Masai. Amezaliwa hapo, alafu leo mtu anakuja out of nowhere anasema watoke, watoke waende wapi?
Waliingia barabarani kupinga wanachodai ni dhuluma. Viongozi wa kanisa walijitokeza angalau kutuliza hali. Waliwarai wakazi watulie na wadumishe amani, huku wakiahidi kuwa haki itapatikana.
Hatutaki vita na hatutaki uchochezi. Tumesema kwamba watu watulie. Wale wenyeji ambao wanaambiwa mtapata chochote, hamna kitu kama hiyo. Tunasema mtulie, hakuna mtu atawafukuza, mtulie.
Hapa viongozi wametakiwa wasisuluhishe swala hili na siasa, bali wasaidie kupatikana kwa suluhu ya kudumu.
Those who are cultural leaders, civic leaders, political leaders, church leaders and professional leaders, both young and old, to stop any actions or implications that leads to divide or result to dividing our people in any manner.
Shamba ile ya Keekonyokie ni ya members. Members wenyewe ndio wataamua vile itakaa, na members wengine wamefariki, lakini iko watu wao wameba.
Hatua hii inajiri siku moja tu baada ya serikali kusimamisha ugavi zaidi wa ardhi hii ya ekari 2700. Polisi wameimarisha doria. Majibu Kisao, Runinga ya K24.